Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwa channel yetu hii Nyaunyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa mkasa wetu kipenzi unakwenda kwa jina la Jini Zubeda sehemu ya 12. Tumemalizia sehemu ya 11, leo tunakwenda kwenye mwendelezo wetu sehemu 12. Kabla sijaendelea mbele, tafadhali nikukumbushe kwa wewe mgeni mpya, subscribe na kulike na kushare pia. Vile vile usisahau kwamba tunajishughulisha na tiba mbalimbali kwa wale wenye matatizo ya kijini, mashetani, masihiri, tenzi dume, kifafa, HIV ya kutengeneza. Vile vile kama unasumbuliwa na kizazi kwa muda mrefu ama una mwanao na kifafa sugu ama uzembea, basi tiba zote zinapatikana Chuini la Muhimbili, nyote mnakaribishwa. Naam, kipande tulichomalizia sehemu ya 11, baada pale Zubeda na Mustafa kuelekea wakina Mustafa na kuweza kujuliana hali na kwenda kuwatambua hali zao juu ya ndugu yake Mustafa pamoja na wazee wake kujuana kwa ujumla, wakashindikiziana pale na kuondoka, ila Mustafa alibakia nao na kuondoka nao kwenye gari lile, na wapo ndani ya gari wakawa wanajadiliana. Naam, hapo ndio tulipofikia. Basi wazee wakawa wanazungumza Bizadia pamoja na Bin Ali ya kwamba wale vijana ni wazuri sana kimuonekano, kisura, wanavutia na wana maneno mazuri. Kweli mtoto wetu amepata waungwana, lakini mbona Waarabu sana wale? Sisi hata kama tuna shombe shombe, ila wale Waarabu safi, mke wangu, ila wanakijua Kiswahili, hata Kiswahili chao ni lafizi ya Kiarabu. Kweli mke mume wangu, lakini ndio umekutana hivyo, Mungu ndo ametujalia kukutana na watu wa namna hiyo. Kikubwa tu wametusaidia na sisi tumesahau hata kumpa shukrani yoyote hapo alipokuja. He, kweli mke wangu, ningejua ningetoka na chochote nikampa, lakini muonekano wao wala hata ungewapa chochote mke wangu usingekichukua, maana onekana ni wakarimu sana na hawana ziki wala hawahitaji mahitaji kupitia kwetu. Basi naam, upande wa pili, baada ya Mustafa wamo ndani ya gari pamoja na Neema na Zubeda, wakawa wanaambizana, sasa tushatoka kwenu, inabidi sasa tuelekee sehemu mzike na kuzungumza, ila unaonaje tukaelekea garden? Basi kabla kuondoka, Ahmad alipiga simu kwa wakati ule kabla kuondosha gari ile na kumpigia bosi wake Mustafa, maana alikuwa wakati umekwenda. Kumbuka alikwenda wakati wa kule ilikuwa ni saa 11 na basi kwamba muondokea pale ilikuwa ni baada ya magharibi. Kwa maana hiyo Ahmad akampigia simu bosi wake na kumueleza ya kwamba mimi nishafunga kazini, kwa hiyo pamoja leo tutakutana kesho bosi wangu, au unasemaje? Na vipi shemeji yangu, umefikia wapi? Mustafa akamweleza kwamba tunatoka nyumbani sasa hivi na sasa hivi tunataka tuelekee garden, na kama itakuwa huoni vibaya ama mna nafasi unaweza kutufuata tukashiriki pamoja katika haya maongezi na kufurahikia kwa pamoja. Ahmad akasema, kwa nini nione vibaya mbele ya shemeji yangu mzuri kama huyo? Mimi kama nini nakuja sasa hivi, mimi nakuja zangu sasa hivi. Kwa hiyo nije zangu wapi? Garden. Pitia mlango kule nyuma, basi tutakaa maeneo pale pale karibu, ukifika pale tutawasiliana, tutakutana. Basi Mustafa pamoja na Zubeda pamoja na Neema ilibidi waanze safari, ila kabla unajua ile ni njia ya ndani, kwa maana hiyo, na ilikuwa ina mawe mawe, kwa hiyo pakupindishe huwezi kwenda mbio njia za ndani mara nyingi, hadi uende taratibu taratibu. Basi kwa kioo kwa kipo wazi kwenye gari, ina maana kuna rafiki yake jirani yake ambaye Mustafa kwa karibu naye, ambaye ana mwalimu alikuwa kafuatana naye ambaye ni dokta. Mwalimu huyo anaitwa Dr. Yusuf ambaye maarufu wake ni Nyau, ambaye anapatikana Chuini. Dokta huyo alikwenda kipindi hicho huko huko kwenda lengo kumfanyia tiba kwenye nyumba yake, maana usiku na vimbwanga hailaliki yule kijana ambaye kijana yule anaitwa Osman. Osman alimwita Mustafa, ah, Mustafa, naona mambo yako mazuri, una drive upo kwenye gari naona. Hapana rafiki yangu, vipi Osman? Salama salama, kwema, naona uko na ustazi. Ndiyo, niko na ustazi kidogo. Basi waliishia kama maneno kama hayo tu, na Mustafa na Zubeda pamoja na Neema wakaongozana safari yao kuelekea huko walipokusudia. Naam, ila Osmani na ule ustazi wake ambaye anaitwa Yusufu, Yusufu alimweleza, mbona mule kwenye gari Namuona yule kijana yuko peke yake, kwani wewe unawaona vipi? Akanambia mimi naona wako watu watatu. Anambia kweli wako watu watatu, lakini wale watu wawili mbona kama si watu wa kawaida, kama si binadamu, nahisi kama ni majini wale. Ah, ustazi, nakukubali sana kwenye tiba zako, lakini kwa hii leo niache. Wale ni wageni wake, wanakuja sana na wana gari hapa. Ni mara pili kuwafuma mimi wanakuja hapa kwao, kama ilivyokuwa maeneo ya shamba, ulimbukeni mwingi, kwamba unapokuwa unakwenda na magari na wageni kama vile, mara nyingi mijicho ya watu nini, una kama ni kitu ya ajabu vile, utasema kama filamu za Kihindi, kwamba unapokwenda maeneo ya shamba ikaingia gari sehemu kwa mzee fulani, basi unakuta tena wale majirani kukusanyika na kuweza kukodoa macho. Kwa maana hiyo alimwambia hii ni siku ya pili kuwaona watu wale pale. Unaponiambia ni majini na kwa kidogo sikuelewi. Sheikh Yusuf akamweleza, mimi ni fundi wa siku nyingi, ila kuna siku utakuja niambia wale sio watu wa kawaida, na ikiwezekana mtaarifu na umwambie kwamba shehe wangu aliniambia wale si watu wa kawaida, hebu wachunguze. Basi safari hii walisonga mpaka maeneo ya garden. Walipofika maeneo ya garden, na Mustafa alikuwa anakaribia eneo lile. Walipotua tu mle ndani, simu ya Ahmad kwenye simu ya Mustafa kwamba halo halo, mimi nimeshafika, nipo kwenye mataa hapa Mkunazini, ndo naingia garden hapo. Basi akamwambia wewe ukiingia tu mlango wa nyuma kama nilivyokueleza, tupo kwenye baraza fulani tumekaa kwa pamoja, basi wewe njoo zako tu. Basi punde tu Ahmad aliwadia sehemu lile na akaingia ndani bila kupiga tena simu. Wale waona wamekaa kwenye baraza ambalo kubwa. Kufika pale akasalimiana tena kwa mara nyingine, ah, shemeji, shemeji wangu wa ukwe, naona mmefika na mpenzi wako Mustafa. Kusema kweli, Ahmad alikuwa na maneno ya utani sana, kwamba alikuwa anaendana na Mustafa kwa matani yao, na ndio maana walikuwa ni marafiki wa kushibana, mambo mingi wa kushauriana kutokana na utani wao na uzoefu wao waliozoea kutaniana. Basi wakaketi pale sehemu ile, wakawa wanapiga stori za kimaisha hapa na pale, kama watu wengi wanapokuwa wanakutana katika sehemu za partner. Baada pale, Zubeda akawaambia, mnahitajia kula chakula gani? Akamwambia Mustafa, mimi jukumu hilo naachia mimi niwaulize nyinyi, nyinyi mnatamani mule chakula gani? Zubeda akasema, hapana Mustafa, najua ni vizuri zaidi mwanaume kusimamia kwenye swala kama hili. Naomba siku ya leo niachie mimi kama mimi, nyinyi mnatamani kuenjoy kitu gani? Basi Mustafa, chochote ukipendacho. Basi Zubeda alitoa pesa kama shilingi 50,000 na kumkabidhi Mustafa, nenda katumie chochote unachohisi kitatufurahisha na kitachotupendeza utuletee mbele yetu. Basi Mustafa ilibidi anyanyuke yeye na Neema na kwenda paa kwenye shopping ambapo wanapouzwa vyakula, wakanunua chipsi nusu nne pamoja na kuku roborobo, wakanunua na soda moja moja. Basi wakachukua soda zile Fanta Orange, kila mmoja akanunuliwa yake pamoja na chips zile, wakasonga mpaka eneo lile huku. Lakini kumbuka alipobaki ambaye Ahmad na shemeji yake ambaye Zubeda anamweleza Ahmad ya kwamba mimi nimetotoa kumpenda sana huyu rafiki yako, ila sijui kama hataweza kunisaliti. Je, nikuulize, hana mpenzi yoyote mwingine huyu? Sio kama haelewi Zubeda, isipokuwa kama alikuwa na msanifu na kuonyesha huba lake kwa rafiki yake. Je, kweli rafiki yake amwaminishe kwamba huyu binti kwamba aka fall in love kwa Mustafa? Kiukweli alikuwa na mapenzi ya dhati Zubeda, isipokuwa kama nilivyokueleza awali kwamba mambo haya hayaingiliani binadamu na kiumbe kama jini. Basi Ahmad alimwambia kuhusu rafiki yangu, ondoa shaka, kwani alikuwa na mpenzi wake wa siku nyingi kwa kipindi cha nyuma. Mpenzi yule aliahidiana wakimaliza shule waoane, lakini shule ilivyomaliza yule binti alilazimika kwa kutafutiwa mchumba na kuozeshwa kwa nguvu zote. Alikaa muda mrefu tukio hilo baada ya kumtokea Mustafa kukaa, akasema sitaki mchumba yoyote kwa maana sina bahati kwa hilo.
Alikaa alisononeka kwa muda mrefu ya kwamba sitotafuta mchumba aina yoyote, na hakuwa kweli na mchumba yoyote. Lakini baada ya siku kwenda mbele, mkaja kukutana wewe na yeye katika mitandao ya kijamii na kuweza kujuana. Basi alinipa taarifa na akaniambia, nilikuwa masuala ya mapenzi hayapo tena akilini mwangu, lakini kwa mwanamke huyu tunaowasiliana kwenye mitandao kweli kanivutia, na siku nilikutana naye ni mwanamke kweli mrembo, ni mzuri, mwenye bishara zote, mwenye sifa zote za kuitwa mke. Kwa maana hiyo, piga ua, lazima binti yule niwe naye na niweze kumwoa. Naam, ndugu yangu, tafadhali wewe mwenye kunifuatilia kwa channel yetu hii Nyau Nyau Online TV, tumalizie sehemu hii, sehemu ya 12. Naam, tukutane kwenye kipindi kinachofuata, sehemu ya 13. Na nikusia tu ndugu yangu, usiache kusubscribe na kufuatilia channel zetu, kwani utaburudika na utafurahika. Vile vile mkasa huu una burudani nyingi, comedy na vimbwanga, uchawi, mawizard kama yote, una furaha, vilio, huzuni, vyote utavipata humu. Vile vile usisahau kama tunajishughulisha na tiba mbalimbali. Kwa wale wenye kutaka kuwasiliana na sisi na kufika sehemu yetu ya ofisi, tunapatikana Zanzibar, Chuini, Jia la Mawimbini kwa Mpemba maarufu Nyau. Namba za simu Zantel ya 6 19 19 42, anza nyota 255 776 19 19 42 au 07 17 44 31 18. Call me and see you another video. Welcome once again.